Hii leo wamekuja kwenye tuzo za Tanzania Music Award ni kaka yetu Dulla Makabila bwana, na kikubwa Dulla leo amefuatana na wifi yetu. Kuna comment nyingi ambazo tumeziona kwenye mtandao wa kijamii, tunatamani Dulla atie neno lake kwenye hizo comment, lakini pia tuzungumzie tuzo. Dulla, mambo vipi?
Shwari.
Are you good? Umecheka nini sasa ndugu yangu?
Nakujua mnafiki ndio.
Mimi unafikiri wapi na wapi?
Niambie mwanangu.
Safi kabisa ndugu yangu, pongezi kwanza kuwa nominees kati ya watu ambao kuwa mmoja kati ya watu ambao wanapambania tuzo.
Asante sana.
Okay, now how do you feel kwanza kabla haujaingia ndani?
Nimefurahi na ni ukubwa pia kwa sababu Tanzania kuna wasanii wengi sana, lakini mpaka kuwa mmoja wa watu ambao wania tuzo ina maana mimi ni A-list yani. Yeah.
Okay, sawa. Tukiangalia tuzo zilikuwepo, zimeenda, zimerudi kwa awamu nyingine, alafu umepata nafasi ya kushiriki, unahisi unaweza ukabeba tuzo hii siku hii ya leo?
Kitendo cha kuwepo tu kwenye hizo nominees maana yake na deserve. Kwa hiyo tunasubiri kuona nini kitatokea. Mashabiki zetu tumeomba tupigie kula. Kwa hiyo tunasubiri matokeo.
Okay. Comments zilikuwa nyingi kuhusiana na swala zima la tuzo. Watu walizungumzia vibaya. Kiupande wako, una lipi la kuzungumza kutokana na yale maneno ambayo watu waliyaongea?
Mimi naona ni maneno ni kawaida, na tukizungumzia labda swala zima la tuzo kuwa kuonekana kama zina kasoro, sio nchi ya kwanza hii. Sehemu nyingi tu tuzo zinakuwa zina migogoro, ni vitu vya kawaida. Lakini watu muda unavyozidi kwenda wanazidi kujifunza. Kwa hiyo naamini mwakani zitaboreshwa zaidi na malalamiko yatapungua, ikibidi yataisha kabisa.
Okay, zile kauli za Baba Levo ulikuwa ukizisikia?
Baba Levo nilikuwa namsikia. Baba Levo namjua, ni kaka yangu ambaye ni mtu wa kuomia mkwe, namjua.
Ehe, alipokuwa akiongea vile ulikuwa unapata nafasi ya kumpigia labda kuzungumza naye chochote?
Baba Levo mimi nikimpigia ni kwamba yani ni mtu ambaye akiongea chochote kikweli nashindwa kumwataki. Yani ni brother ambaye naona kabisa kwamba namheshimu na namkubali sana. Kwa hiyo sijawahi kufikiria kugombana na Baba Levo hata siku moja.
Okay.
Yani kwa namna yoyote, hata kama ataongea neno la kunikwaza kiasi gani, lakini namchukulia kama brother ambaye ana nafasi kwenye muziki wangu.
Sawa sawa.
Dulla Sholo Mwamba anasema kwamba yeye anaweza akachukua crown ya kuwa mtu ambaye anaipeleka Singeli International.
Yeah.
Unakubaliana na hili?
Mimi nakubaliana nalo. Sholo Mwamba bwana msanii mzuri na ni msanii mkubwa pia. Na ni mmoja wa wasanii ambao wametuinspire hata sisi. Unajua mimi kwenye Singeli sikuanza mimi kuwa wa kwanza. Walianza kina Msaga Sumu, kina Sholo Mwamba, sisi tukaja tukapata nafasi. Kwa hiyo leo hii mimi unaponitajia Sholo Mwamba, mimi naona ni sawa. Sholo ni brother na mheshimu na ameniinspire mimi, kaanza kunipa mic mtaani. Sina anayenijua, yani nafanya show silipi hata 10,000. Umeona? Kwa hiyo ni sawa tu.
Ni sawa kumuita pia king wa Singeli?
Hapo ndo kwenye utata.
Kwa nini?
Hapo we.
Kwa king ni nani?
Niache kidogo.
Pia Dulla, tumeona nani Meja Kunta amejitoa kwenye tuzo za TMA.
Yeah.
Wewe kama msanii wa Singeli pia una kipi cha kumshauri Meja Kunta kujitoa kwenye tuzo za TMA?
Cha kumshauri kiukweli siwezi kumshauri. Sawa, siwezi kumshauri kwa sababu hata ushauri wangu kwa mzuri hawezi kuufuata, tusiongopeane. Ila cha msingi tu kwamba kama yeye ameamua kujitoa, sawa, wapo wanaopambania. Unajua mtu mwenye uchungu na mziki wake hawezi kujitoa. Singeli kwa ilikotokea mpaka leo tunapata nafasi ya kuingia kwenye kategori za tuzo, afu mtu anajitoa. Yaani mimi binafsi yangu siwezi kufurahia kitendo kama hiko. Ila kama kwa yeye ameona ni sawa, basi tulobakia tutapambania mziki wetu kuhakikisha unafika mbali.
Sawa sawa, tukimzungumzia Meja Kunta, kuna hili swala ambalo linaendelea sasa hivi kati yako wewe na yeye.
Dulla pia
Kunaonekana kama kuna bifu fulani hivi ambalo linazidi kukua. Tukiangalia huku Meja anazungumza hiki, wewe unazungumza hiki. Meja anazungumza hiki, wewe unazungumza hiki. Kwenye kile ambacho alikizungumza Meja kwamba kabla hujaitoa ngoma yako, yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kuisikiliza, kina ukweli ndani yake?
Ni kweli.
Na kwa nini ulipoulizwa ulisema oh, yule mtu alinipinga sijui na nini akaniambia nisitoe na nini?
Alafu ngoja nikwambie, unajua watu wanashindwa watu kuelewa. Unaona mimi hapa, mimi naweza nikakupa wimbo wangu ukautazama na usifanye lolote. Yaani kama kuna mtu ataogopa leo labda msanii wa Singeli kunisikilizisha wimbo wake kwa kuhisi labda utaibu au labda atalogwa, mimi siogopage chochote. Mimi nakupa nyimbo yangu nasikiliza, ukimaliza naondoka. Kwa hiyo nilipenda tu nikamwambia mwanangu ngoma hapo sikiliza, lakini sidhani kama eti lile lingeweza kuja kuwa tatizo. Ni mchongo tu ambao ulitengenezwa watu waonekane wana utofauti basi, lakini Meja mimi ni msanii ambaye Namjua, yani namjua vizuri, anafanya muziki mzuri na namkubali. Kwa hiyo sidhani kama ni kuna sababu ya mimi naye kugombana, ikiwa kila mtu ana matatizo yake, ikiwa kila mtu ana muziki wake anafanya mwenyewe, kila mtu ashinde mechi zake. Hilo ndo la msingi.
Sawa. Mara ya mwisho kuwasiliana naye Meja ilikuwa ni lini?
Mara mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni juzi tu hapa, nilikuwa Dodoma.
Kwa bifu hakuna.
Akamwambiaje, hatuna tatizo. Yaani nimewasiliana naye juzi, nilikuwa Dodoma nakumbuka. Alinicheki Dodoma vile. Ya tulikuwa Dodoma, alinicheki. Tukaongea fresh.
Okay, sawa sawa.
Dulla, lakini pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanazungumziwa sana mitandaoni kwa sababu ya mapenzi.
Siku kama
Penzi lako linazungumziwa sana, Mange Kimambi na nini. Kwanza nataka kujua ile Insta story ulioandika kwamba maex zako waache kutuma watu wamtukane mke wako kwa sababu unapata kazi ya kumbembeleza, hajazoea heka heka. Hii ilikuwa na maana gani bana?
Maanake ni hiyo, watu wanatukanwa, mtu anatukanwa kweli, afu sio mtu wa eka eka mitandaoni, sio mtu wa kupenda kujibizana, yani hajazoea kuona anatukanwa tukanwa, kwa hiyo ile inanipa mimi wakati mgumu na ni kweli.
Hivi kwa nini asituambie yeye mwenyewe? Sio hapa kama heka heka anaziweza au haziwezi?
Sasa
Zaizungumze neno. Neno lolote lile.
Wewe msanii bana.
Hata tusalimie mashabiki zako ambao tunakupenda, tunakuappreciate kutokana na kazi zako nzuri ambazo unazifanya.
Hi.
ni kitu gani ambacho nakipenda kwa Dulla Makabila?
He's so good. Yuko charming, anajali, anacare, ananipenda, ananisikiliza pia.
Okay, sawa. Mimi nataka nikuulize hili kuhusiana na Mange. Mange alikuposti wewe, alafu akaposti mpige picha wa Jux, lakini pia akamposti Bwana Dulla hapa. Kwenye hili kuna ukweli gani kwamba ulikuwa una date na yule alafu ukaachana naye ukarudi kwa huyu?
Pengo Classic.
Sitaki kumuongelea.
Unataka kumuongelea. Dulla, ulipopokea comment za design ile kwamba mwanamke wako alikuwa na date na mtu mwingine ikiwa wewe una date naye, ilikuwa uliipokeaje kwanza?
yeye hahitaji kumuongelea, hata mimi siwezi kumuongelea. Ieleweke tu kwamba Dulla sasa hivi yupo na Maira, Maira yupo na Dulla, basi.
Basi tunataka kujua hiyo kitu ambacho alitukanwa Maira na maex mpaka akasema yo hizi heka heka siziwezi, tutakuja
Na ndoa tutarajie lini?
Vitu ni vingi, yani ukipita kwenye page utaona watu wengi wanamtukana mbona.
kuachana.
Yani hata mimi nilivyopost, bao mimi ndo nina kiranga. Mimi nilipoanza kuposti watu wakaja kwenye page yao walitukana sana, lakini mimi sinajua kwa nani bwana kubishana nao. Yeye hawezi mambo hayo.
Kuna mmoja wa marafiki zako sana wa karibu aliposti kitu kimoja akasema, mbona wewe ndio unaishoboka sana kumposti, alafu shemeji hatuoni akiposti chochote.
Ndio maana yeye aliposti.
Ndio maana naye
Aliposti na watu waone kabisa kwamba okay, kumbe ile penzi limebalance.
ni kweli ulikuwa unamkataza asiposti kama vile ile comment inavyosema, ama ni yeye tu alikuwa hayuko willing kuposti mahusiano?
Yaani narudia tena, sio maisha yake hayo.
Okay.
Kwa watu mnamjua huyu, nadhani muda mrefu anafanya hii tasnia, lakini sio mtu fulani wa mitandao sana au kuhekaheka za mtandaoni, anaga mambo.
Sawa, sisi mawifi sasa. Wifi, tunaomba tukuulize kitu. Mapenzi ya sasa hivi na ya yule mwanaume ambaye aliwahi kuwa baba mtoto wako yule aliyeenda. Sorry kwa kukumbusha kitu ambacho kilipita kwenye maisha yako. Kuna utofauti gani kati ya watu hao wawili?
Na enjoy sana sasa hivi.
Okay.
Napendwa sana.
Dulla sio mtu wa kukupiga kama yule. Akikupiga siku tumfanye nini? Dulla tulia basi. Mbona kama unatuziba? Akikupiga tumfanye nini? Sisi madada sasa.
Muulize kwanza anaweza kunipiga.
Unaweza kumpiga?
Mimi ndo napigwa.